Na aliniona wakati naomba, maana nilikuwa yaani nilizama kiukweli kwa ajili ya mtoto. Alinishika na kunileta hapa madhabahuni, akaniombea kwa ajili ya mtoto. Ilipita kama siku 3, mtoto akawa amenipigia simu ananiambia, mama, kwa sasa nasikia, maana alikuwa hasikii kabisa.
Oh yes.
Makofi, makofi jamani. Ehe.
Jumatano nilipata kadi ya kuonana naye, nikaja hapa akanihudumia nikiwa na mwanangu, na akaniambia nije Jumapili ya leo, na nimekuja naye
Mm.
Oh yes.
hapa.
Yes, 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 yes. Ehe.
Kwa sasa mwanangu namshukuru, anasikia.
Amen.
Anasikia, sio kama vile mwanzo anasema masikio yanapiga kelele, hasikii kabisa. Ila sasa hivi hata akiwa anaongea na wewe na unasikia.
Oh yes.
Acha, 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 acha. Makofi jamani.
Oh yes.
Atakaochelewa makofi.
Nina imani sana kuwa katika madhabahu hii.
Amen. Amen.
Nampenda Yesu.
Yes.
Oh yes.
Kijana wangu huyo hapa.
Oh yes.
Mungu akubariki. Anaweza akaja. Ili ushuhuda uwe nataka tu aje atie neno.
Amen.
Jamani, makofi na vigelegele. Huu ni muujiza. Muujiza, huu ni muujiza.
Amina.
Amina.
Amen.
Karibu.
Kwa mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bariki mami.
Hapo ni shida.
Kwa mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuwa za kushika kwangu.
Maraba.
Kwa majina naitwa Jafari Ali, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari Lindi, ambapo hali ya masikio ilinianza tangu nikiwa form 2, ambapo kuna siku nilikuwa nimekaa nikiwa nimejisomea nyumbani, yaani nilikuja kama mbu tu ambao nilianza kupiga hivi, na baada ya hapo sauti ikaanza kusikia tu masikio yote mawili, ambapo hii hali sikuzaliwa nayo, nilikuwa naendelea vizuri tu. Hali zilianza kubadilika kila nilikuwa nikikaribia katika madarasa ya mitihani, na sasa kuanzia darasa la saba, form 2 na form 4. Darasa la saba ilinikumba tu hali ya kushikwa na kichwa kila ninapoingia kwenye mtihani, hata huwa majaribio shule mtu wa kawaida, kichwa kwa kikiniuma sana. Ila katika hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa amenijalia uvumilivu, yaani hata niwe katika hali gani, nilikuwa na focus katika kumaliza kile ambacho nilikuwa nacho kwa muda huo kwanza.
Yes, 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 yes. Makofi jamani. Yes.
Na pia katika focus yangu hiyo, haijalishi hata niwe nimekuwa masaa mangapi, nilikuwa najitahidi kwanza nimalize, baada ya hapo maumivu nitasikilizia baadaye.
Amina.
Pia nilipoingia form 2, nilipomaliza darasa saba, nashukuru Mwenyezi Mungu anijalia niweza, tulikuwa wanafunzi sita tu ambao tulipata grade A shule nzima.
Oh yes.
Mm.
Na pia baada ya hapo nilipoingia form 1, katika madarasa ya kawaida ilikuwa yasumbui sana, ila nilipoingia form 1 yakawa nini, yanakuja na yanakata, yanakuja yanakata.
Sasa tuambie ile siku umepokea huo uponyaji, kwanza ulijisikiaje?
Amen.
Cha kwanza kabla ya hapo, siku ambayo nipo shule ilikuwa mwezi huo wa tatu na karibia katika mid term.
Mm? Mm.
Nimempigia simu mama, ilikuwa kwanza ilikuwa ni mida kama saa 5 usiku, nimetoka tu hivi prepo narudi hivi bwenini, masikio yakaanza kuvuma kwa kasi, anapiga kelele kabisa yote. Nikasema nimpigie simu sasa hivi. Rafiki yangu mmoja anajuaga kuna muda alishahisi, akaniambia mbona kama kuna vitu vinakusumbua. Nikamwambia sikutaka kumuelezea, nikasema ngoja nimwambie. Kuna siku nikasema ngoja nimwambie, nilipomwambia akaniambia basi mwambie nini mzazi wako, mzazi wako yupi utakomwambia kwanza atakuelewa. Nikasema ngoja nijaribu kumwambia baba. Nimemwambia baba, baba mara kwanza ni kifo nikimwambia sometimes ukuta anaweza akakusikiliza ila asitilie maanani, anaweza ni hali ya kawaida.
Ila wanaume sisi, hiyo ni tatizo la wanaume wengi.
Asitilie maanani kwa mara ya kwanza. Yaani mpaka ifikie at least wiki mbili ndo anasani sasa hapa kweli imemshika. Baada ya hapo nikasema kama nilivyoona vile baba yuko kimya, ila hali ni kwangu mimi imenizidia. Kaamba nimwambia mama, baada ya kumwambia mama akasema sawa. Nimekaa hivi kesho yake karibu siku 3 sikio la kulia likaachia kabisa hadi sasa hivi.
Oh yes.
Yeah. Wapi makofi jamani?
Amen.
Ehe, ehe.
Baada ya hapo hata concentration yangu katika kusikia, yaani naweza nikawa hata kuloka hivi nikakusikia.
Eh.
Oh yes.
We.
Amen.
Kwa baada ya mwanzo nilikuwa hata kuongea mimi na wewe nilikuwa siwezi.
Hatusikilizani.
Na labda nikuangalia mdomoni naongea nini ndo nitakuelewa. Baada ya hapo sasa Nikaingia hata kwenye chumba cha mtihani hivi. Darasani yenyewe nilikuwa nasikiliza kwa kuangalia. Sio kusikiliza kwa kusema nimesikia nimeelewa. Nilikuwa nasikiliza kwa kuangalia na vitendo vya mwalimu anavyovifanya. Na pia hivyo. Katika hata kuelewa, nashukuru Mwenyezi Mungu ajalia uelewa, yani kuweza kuelewa kwa aina yoyote ya ufundishaji.
Oh yes.
Umeona? Katika hapo sasa, baada ya hivyo nikaingia katika mtihani. Nikawa hata mtu akifanya akikuita, yaani unaweza ukata uko nyuma kabisa hivi mwenyewe anakwenda bado unamsikia. Ila mwanzo mtu anaona kama
Yes, yes, yes.
Amen. Oh yes.
Mwambie jirani yako mahali hapa yupo Mungu. Ndio.
baada ya hapo sasa baba alikuwa hahitaji kabisa niweze mimi kurudi da, maana anasema lini. Hakuhitaji niweze kurudi da. Anasema gani nikae kama term zote. Yaani kama labda ni mwezi wa 6 ndo narudi nyumbani kiingia mwezi wa kwanza. Nashangaa temu hii siku ile ananiambia bana nimemaliza mtihani. Maana ananiambia nikimaliza tu mtihani nimpigie simu anitumie hela kutumia kama ni wiki mbili hizo tu anitumie hela wiki mbili na kaa nayo huko. Nikamwambia shamaliza mtihani. Vipi sasa unaweza ukanitumia? Akasema nakutumia nauli uje. Mimi nikashangaa nikasema labda sijamsikia vizuri. Nikamuuliza mara tatu.
Yaani utashangaa sana mama yako toka kajiunganisha. Utashangaa sana.
Oh yes.
Nilimuuliza kama mara tatu tatu, akaniambia kwani usikie? Nikamwambia hamna, kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa, sio kawaida yake. Temu yote zote nabaki, ila yeye hapa anashangaa sana.
Lakini baada ya mama kufika hapa baba akanyoka.
Baada hapo sasa akaniambia unarudi, nikamwambia sawa. Siku hiyo nimetoka kule mida kama saa 3, baada ya kumaliza mtihani mida kama saa 6 hivi nikaja kupanda basi saa 3 usiku. Nimeingia hapo alfajiri. Nikaingia nyumbani, nimekaa hivi, siku ambayo tulikuja huku ilikuwa ni wiki iliyopita. Mama akaniambia twende, nikaja. Nimekuja baada ya kuombewa tena. Baada hapo sikio la kushoto yale makali ambayo yalikuwa ikipiga mwanzo yamepungua kweli.
Oh yes.
Yes.
Amen.
Makofi jamani. Yaani mara ya kwanza kabla hajafika hapa, nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa
Amen.
ilimgusa kwanza, kama ilimshtua upande wa kulia.
Oh yes.
Alivyokanyaga tu hapo, masikio yote yanasikia, si ndio? Rudia tena kutokusikia.
Oh yes.
Yaani katika usikivu wangu wa awali na sasa hivi nilikuwa na difference kubwa sana. Ambapo mwanzo naweza nikawa tunavyoongea hivi tunavyoangaliana, mimi nisiconcentrate kitu gani unachokisema, ila nitaangalia mdomo wako unavyocheza ndo nitakuelewa, na sometimes na nakosea jinsi ya kujibu. Ila baada tu ya kuendelea hivi, yani mimi kwa sijui kitu gani kinachoendelea, lakini baada ya hapo kuja siku ile msikia mchungaji anasema labda inaweza ikawa ni matatizo ya kifamilia, ila sijajua sasa, kwa sababu haijalishi napitia wakati gani.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Jamani, makofi na vigelegele. Usiondoke kwanza, usiondoke. Usiondoke kwanza. Usiondoke.
Nimefika, lakini sio kwa maumivu, ila nina kipawa.
Amen.
Ndio.
Jana nilimwambia tuje naye huku leo, akasema sawa, lakini cha ajabu asubuhi anafika ananiambia, mi mama siendi kanisani.
Ndio.
Mimi nilitumia kauli ya mzazi, nikamwambia kanisani utaenda.
Ndio.
Babako kakwambia usiende kanisani? Akasema hapana. Kuna mtu uliomshirikisha? Maana babake hapendi kabisa aje kanisani, yeye ni upande wa pili. Kwa hata alivyorudi shule alimpeleka kwa mganga. Sikutaka kumpinga, ila nilishaongea na mtumishi akaniambia wewe usijali, maana huwezi ukampinga mwanaume.
Yes.
Kiukweli alivyoenda mimi nilimwambia tu akishakupa vile vitu naomba usitumie. Ni kweli mtoto wangu alinisikiliza, hajatumia vile vitu.
Yes.
Hata mchungaji nilipokuja nikamwelezea, akaniambia haina shida, nashukuru pia mwanangu. Sasa leo alipofika nashangaa ananiambia mimi siendi. Nikamwambia kwa sababu gani siendi? Nikamwambia mimi kama ni mzazi wako utaenda kanisani, na kama sio mzazi wako basi hautoenda. Nashukuru Mungu kafanya wepesi.
Yes, shangwe jamani, shangwe, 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 shangwe.